Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na ujumbe hapa ambao kwa kweli umekuja kuibua gumzo kubwa, na hii hapa hivi ni kutokana na mashabiki bwana kumvagaa Lulu Elizabeth Michael baada ya kuwa amejifungua, lakini ilikuwa ni kama vile surprise kwamba watu wengi hawakufahamu.
Okay. Sawa sawa. Hadi wengine mimba tu walikuwa kuna wengine wanasema kwamba hadi mimba, kumbe ulikuwa na mimba. Nimeona Idris anasema, "He, hivyo ulikuwa na mimba wewe?"
Nani?
Idris akasema, akamwambia acha utani wako wewe.
Ndio maana mbona mimba ilionekana, alikuwa anaitisha ma press conference.
Mimba japokuwa watu alikuwa anajaribu kuificha ficha isionekane, lakini mimba alikuwa na mimba. Labda watu walikuwa wanahisi labda bado sana, unajua zile labda hivyo ndio kwa itakuwa bado sana, ndio imeanza kwa sababu alianza kuonekana baadaye ndani muda mfupi kajifungua. Kwa watu walikuwa wanahisi labda na mimba.
Kwani ulikuwa hujui kwamba mimba?
Nilikuwa nafahamu toka zamani.
Ulijuaje?
Niliona.
Kwa nini?
Niliona kwenye baadhi ya clip zake alikuwa ile nyingine alikuwa anatembea tembea.
Kwenye press trip aenda siku ile?
Alikuwa pia na mimba.
Sasa.
Kuna baadhi ya watu wewe una mface unaenda kumuona, kuna baadhi ya watu ambayo kuamini ilikuwa nasikia sikia na mimba, unajua ile nasikia ila sina uhakika.
Alafu pia hajawahi kuposti
Hajawahi kuposti kwamba mimi ni mjamzito, hajawahi kuposti hata picha ya photoshoot kwamba ni mjamzito, si mara si ni nini kukaribia mara baby shower zile, hamna, hajawahi kufanya kitu kama kile.
Picha za ujauzito hazipo.
Kwake sasa hivi zipo zina, yani baada ya kujifungua kama vile tu alivyofanya Wolper, baada ya kujifungua ndio picha zikaanza kusambaa zile kwamba hakuwahi kupost picha.
Kumbe pale nyuma hakuwahi kuposti.
Yaani hizo picha ambazo zinasambaa sasa hivi ni baada ya kujifungua, sasa kitendo kimekamilika, tuwapostie saoni kama tulivyofanya Wolper. Kwa hiyo alikuwa ameficha siku zote ni kimya kimya, hata baby shower hajafanya huyu. Hajafanya, si unaona hamna, haijafanyika.
Sasa watu bwana, kutokana na hayo matukio yote, watu wakasema kwa nini huyu mwanamke anajificha ficha?
Okay.
Kuna shabiki hapa mmoja amejitoa akili, amekuja na kuambia Lulu kwa kusema kwamba by the way mwenyewe anajiita Official Trace 4, amekuja na kuambia kwamba kwa hiyo ulituficha ili tusikuroge au ulikuwa unamwogopa Hamisa?
Da. Kwani Hamisa anahusikaje sasa hapo hivi kwa kuonyesha mimba na Hamisa?
Yaani si unajua Hamisa kwanza ana skendo za wanga na nini, unajua zile kwa mganga na nini, lakini vile vile Hamisa shaisha zana Majizo.
Kwamba okay. Kwa hiyo maana yake alikuwa
Kwa maana yake huyu hapa anasema kwamba au ulikuwa unamuogopa Hamisa kwamba anaweza akakupiga ndumba usizae ili yeye aendelee.
sawa sawa. Endelee kuwa na thamani kwa Majizo. Okay, sawa sawa.
Elizabeth Michael akaja kumjibu kwa kumwambia kwamba kwanza sirogeki,
Cha kwanza nitakuwa elewe hicho. Kwanza silogeki. Mimi sijawahi kulogeka kizembe kizembe. Kwa maana yake hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza kanigusa mimi na akafanikiwa.
mimi ni chuma. Anasema kwanza sirogeki, pili hakuna ninayemwogopa.
Sio huyo Hamisa wala nani. Silogeki halafu hakuna anayemwogopa. Kwa hiyo hana ushikaji na Hamisa Mobetto ya kwamba yeye ya kwa hana ushikaji na Hamisa Mobetto, kwa ndo maana mnamuonaga kama mnavyomuona kwamba hajawahi kukuona na Hamisa Mobetto.
Nalishasema hana ushikaji wowote na Hamisa. Sinakumbuka hiyo interview.
Sina ushikaji na Hamisa na huenda afikiri kama utakuja kuwepo ushikaji.
Anasema kwanza sirogeki, pili hakuna ninayemwogopa, nimefundishwa kuwa na staha, mtoto wa kike.
Sawa sawa. Amefundishwa kuwa na staha mtoto wa kike.
Sasa watu kwa nini wanakuwa wanaenda wanazungumza vitu vya kipumbavu namna hii?
Ana ya kwamba Hamisa Mobetto. Sasa atafanyaje? Kwa sababu sinajua ni mtu ambaye yani Hamisa kwa Majizo naye ana nafasi kubwa sana. Kwa hata ikitokea kwamba Majizo hapa anataka anagawa mali, hata kama Lulu ndo mke wake, mke halali, Hamisa pia naye atafika pale atapewa fungu lake kwamba kwa sababu huyu
Kwa hata manake kwenye ile redio
mtoto mle ana hisa. Yaani fanyeni yote, lakini yule mtoto pia mle zile mali anaweza kusema hiyo ni doa ya babangu.
ndio mtake mstake.
Kwa hiyo mtoto lazima aseme kwamba hizo ni mali za babangu. Hiyo gari imepita ni la babangu. Kama babake atakuwa na mabasi, hayo mabasi ya babangu. Hata yani kila kitu na watoto wa Lulu naye atakuwa anasema kwamba hiyo ni ya babangu. Kwa hiyo na yeye Hamisa mtoto wake ana hisa kwenye zile mali za Majizo.
Du bwana, huyu hapa anasema kwamba aliona ni ushamba na ulimbukeni tu, ndio maana akaamua kujificha, kwa sababu kwamba mimba yake ilijulikana hadi kwenye media ilikuwa inaonekana. Umeingia saa kwamba anasema kwamba Elizabeth Michael anasema kwamba shikana, shikana nimekupikia mtori na kiburu.
Anasema kwamba jibu lako limenifurahisha.
Okay, watu wa Kiburu si Mtori, watu wa Arusha sijia.
Wewe mwingine sawa kwamba du waja mna mambo.
Kumbe kumwambia ulikuwa unaficha ficha mimba ili weje au ulikuwa unamuogopa Hamisa Mobetto?
Kwa sababu kwamba mimi nimpe hongera aliyekulea kwamba mimi nimpe hongera aliyekulea Elizabeth Michael, maana ulichokifanya ndio Utanzania, ndio umama huo. Mambo ya kujitia aibu kama wewe ndio unakidhibiti, kwamba mambo ya kujitia aibu kama wewe ndio unakidhibiti.
Wewe kama ndo unakidhibiti.
Kitu ambacho nimemwelewa ni kwamba anampa hongera kwa sababu kuficha ujauzito na kuwa na staha, huo ndo Utanzania na huo ndo umama.
Sio mimba unakuwa unaitangaza mtandaoni nini mimi ni Okay, sawa sawa.
azifu kwamba wewe ndo wa kwanza kupata
Nimeona pia kuna watu baada ya kuwa Mwijaku ameandika ujumbe mrefu sana akimpongeza kwa kuweza kumleta mtoto. Akaja akasema kwamba kwani mbona mnamsifia sana hivi, ndo mwanamke wa kwanza kujifungua? Mbona kila mtu anaona anamposti, anamsifia, anamuongea, kwani ndo mtu wa kwanza kujifungua?
Na alafu Watanzania semaga ni wepesi wa kusahau. Mbona kila mmoja akizaa Wolper
Wakina walisifiwa, Mbalulu. Kwa maana yake tunamsubiri Mwenyezi Mungu Walisifiwa.
Queen Darleen walisifiwa.
Kwa maana tunasubiri sasa hivi Mwenyezi Mungu akimbariki Wema Sepetu naye pia akaja akapata mimba akajifungua. Kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi wanamuongea, naamini sifa itakuwa ni zaidi. Kila mtu atamsifia. Umeona? Kwa hiyo bana, ni kawaida kumsifia, unajua. Walikuwa wanaaminika zamani mastaa kubeba mimba ni changamoto kwao. Yaani walikuwa ni watu fulani ambao maisha yao wenyewe washajiwekea, yani sisi ni mastaa, ni kuzaa inakuwa ni kwa hiyo sisi ukiona mastaa wanaanza kubadilika, hata huku wale ambao wewe labda ulikuwa na role model wako ni Elizabeth Michael au Hamisa Mobetto au labda Wolper, wamepata watoto, na huku chini wale madada ambao wanajifanya fanya mabisho bisho watasema hii hasa kama role model wangu kazaa na mimi ngoja nitafute mwanaume nitulie niolewe na mimi nizae. Asili kidogo watawabadilisha, kwa sababu ukiona wale wa juu wanabadilika basi na huku chini lazima mtabadilika.
Pia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba safi sana Elizabeth Michael kwa kufanya hilo. Sasa kwamba mkalie kimya my dear Elizabeth Michael. Anasema hilo ndio jibu la mjinga. Wewe sasa kipaumbele ni kwamba wewe sasa hivi kipaumbele chako ni Baby G basi na sio waja tena.
Achana na watu, achana maneno ya watu, endelea na mambo yako mengine kabisa.
Ndio maana akasema kwamba maneno ya watu sumu yanaponya na naua. Hapa mwingine akasema kwamba mkalie kimya Mama G. Umekasema kwamba du Elizabeth Michael I say we acha tu. Kwa sababu kwamba safi sana kwa jibu lako pendwa. Kuna ungasa kwamba shua mamito wangu. Kwa sababu kwamba kabisa wajina. Maana yale mambo ya kina Ezekiel kuonesha matumbo ni aibu sana.
Sio vizuri.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.